Unasema mimi nataka Hari wa Chungwa, mimi nataka Kombe wa ODM, mimi nataka Gharama wa Baba, na ni huyu, hamna mwingine. Asante sana mheshimiwa, unaweza kuketi. Mimi huyu ndugu yangu kwa kweli amepitia masaibu ambaye wengi wetu katika siasa hatujaona. Nyinyi mliingia katika uchaguzi wakati tumeingia mwaka wa 2022, mkapiga kura zenu tena kwa fujo, mkapigia chama cha ODM. Wanafiki wakora wengine wakakuja wakasema kura zenu hati nyinyi hamkupigia Kombe, ati mlipigia mtu mwingine. Kesi ikaenda mahakamani, na sasa Kombe, wakati tuko mahakamani tunasema kura zihesabiwe tena, bado ilionyesha kwamba Kombe ndiye alikuwa chaguo lenu hapa Magarini, lakini wanasema turudie uchaguzi, eti mlifanya makosa. Nyinyi mlikosea, mlikosea, hamkukosea? Sasa tarehe 27 mmepata fursa nyingine. Raundi hii mimi nataka kura zisikaribiane hata kidogo. Lazima muinue sauti zenu kwa vinywa zenu, tofauti ya kura za huyu Harrison Kombe na yule ambaye atakuwa namba 2 lazima ziwe mingi zaidi, ili mtu asiweze kuuliza swali lolote eti aturudishe mahakamani tena zikahesabiwe huko. We want you to confirm the decision that you made hapa katika constituency ya Magarini. Mimi kama katibu nataka niwaambie chama cha ODM kilikuwa na imani na huyu Harrison Kombe. Hata baada ya ile ilifanyika mahakama kusema hivyo, baba alituambia hapa Magarini tunapeana direct ticket, tunamrudishia Kombe tikiti ya chama cha ODM, manake tunamwamini kwa kazi ambayo anaweza kuwafanyia nyinyi kama wananchi wa Magarini. Hakukuwa na nomination tena, tulimpea direct ticket kuonyesha heshima ambaye tuko nayo kwenu na ile imani ambaye tuko naye ya kwamba anaweza kufanya kazi hii. Mimi Mheshimiwa Kombe nitakuwa hapa Magarini. Nimeambiwa na gavana wa Kilifi ya kwamba wakati mtaketi kuchora program, tunataka kila kiongozi amechaguliwa kwa chama cha ODM apewe kazi ya kuingia mashinani ya kuweza kuzungumza na wananchi na kuweza kulinda kura baada ya kura hizo kupigwa. Mimi Sifuna nitakuwa available ile ward ambaye unaona governor, ile ward unaona Sifuna anaweza kaa mzuri mahali kuna warembo wengi. Ni wapi? Naambiwa ni Sabaki. Yeah? Sabaki. So governor, mimi naomba unitume Sabaki. Sio Sabaki? Haya, nitafute kura, kura zipigwe, nihesabu kura, nilinde kura mpaka tuweze kutangaza Harrison Kombe kama mshindi.